Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu kwa Mama Dangote yamezidi kuwa mengi kweli kweli baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti video ambayo inaonyesha bwana surprise ambayo aliweza kupewa na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz siku ya Valentine Day, ambako Diamond Platnumz alikuwa na Zuchu, so lakini akaona ni vyema pia akamtumia na mama yake pia kijizawadi. Lakini pia kuna kiujumbe pia ambacho Diamond Platnumz bwana aliweza kumwandikia mama yake kijiujumbe ambacho cha upendo kwelikweli, ambako Diamond Platnumz alisema Happy Valentine mama, japokuwa niko mbali na wewe ila siku zote jua kuwa mwanao mimi nakupenda sana. Anasema kwamba na hakuna kufikia upendo wangu kwako, love you son. Anasema kwamba na hakuna kufikia upendo wangu kwako, love son. Manake kutoka kwa mpendwa mwanae. So baada ya kuwa amesema hivyo, Mama Dangote akaja akasema kwamba asante sana kipenzi changu Tomkaka Nasibu Kichwa Diamond Platnumz, nashukuru kwa zawadi hii, najua upo mbali, umeenda kutafuta ugali wetu wa kila siku. Anasema kwamba nami nawapenda sana wanangu, naona bwana. So baada ya kuwa amesema vile, yakaja akasema kwamba anasema kwamba mwanao, kwamba mwandiko wa tajiri akacheka akasema kwamba du, sijapenda kwa sababu kwamba akaenda kutafuta ugali gani wakati yuko na mkwewe Zuchu anatumia hela. Anasema tulia mama, tulia mama, wakwe wengine tupo kwenye foleni. Yakaja akasema pia kwamba anajitoa fahamu huku anajua kabisa kuwa Diamond Platnumz ameenda South Africa kwa ajili ya kumsurprise mpenzi wake Zuchu Happy Valentine. Kisha yeye anasema ameenda kutafuta ugali wao. Haki mama mkwe atafika mbinguni akiwa amechoka mno. Anasema kwamba huwa hawawezagi kabisa kwenda wamenyoka kama baba mkwe. Yakaja akasema kwamba WCB for life. Yakaja akasema hapo mwisho kwamba hapo mwisho kwa nami nawapenda wanangu wote, ndio nimepapenda wanake wote akiwemo na Alia pamoja na mwanae Nasibu huko mbali, sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba I pray my sons do the same to me. Yakaja akasema pia kwamba mahaba ni uwe, kwa sababu kwamba safi sana bi mkubwa ukweli kaenda kutafuta ugali kule aliko ndo ugali uliko. Yakaja akasema kwamba hivi hizo za gold pipi au chocolate hebu ni kwamba hizo ni za gold pipi au hizo za gold pipi au chocolate, hebu nitoeni ushamba alafu muje mnunue nguo dukani kwetu. Okay. Yakaja akasema hizo ni chocolate alafu kwamba alafu wana ziuza gari kichizi na sionagi hata utamu wake. Anasema kwamba kuzidi Dairy Milk. Yakaja akasema kwamba yupo mbali tena, mbona kwa Zuchu tumemuona. Yakaja akasema what a love. Kila mwanamke aliyeingia leba anatamani huu upendo haki. Kwa sababu kwamba ugali wapi? Yupo magetoni na Zuchu nyie, mimi hoi. Yakaja akasema pia kwamba anatamani na mimi mama yangu angelikuwa hai ni muishi kama nyie mnavo wakumbuka mama zenu. Yakaja akasema pole sana kipenzi, tupo wengi lakini tumshukuru Mungu Mola wetu kwa yote. Yakaja akasema sema Diamond bwana na mwandiko mzuri, kwa sababu kwamba yuko mbali wapi akafungiwa mama na Zuchu. Kwa sababu kwamba mama mwanao ako na Zuchu tokea usiku. Anasema hiyo ni baraka kwamba hiyo ni baraka tunakuletea mjukuu, karibuni. Yakaja akasema hayupo mbali mwaya, kakudanganya yupo zake na Zuchu. Yakaja akasema sasa hizo chocolate si atapata kisukari jamani. Yakaja akasema kwamba Jux katoka na mama yake kwa ajili ya Valentine. Anasema kwamba napenda ingelikuwa na wewe na Diamond. Akaja akasema kinachonishangaza ni wewe ambaye mpaka sasa hujui umeungwa kwenye grupu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba hivi nyinyi mnajifanya mnayajua sana maua, si mnasemaga maua mpelekee nyuki. Kwa sababu kwamba usijali mama, hivi ni vitu vidogo vidogo. Yakaja akasema kwa hiyo mwandiko huo ni wa Diamond, kwa sababu kwamba ugali wa kila siku Wakati yuko anamsurprise Zuchu huko, ila mama Dangote bwana. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema umeenda kutafuta ugali wakati uko na Zuchu. Kaka Diamond, mbona unamficha mama kuhusu Zuchu? Sio vizuri bwana, ndo maana ndo mapenzi gani hayo ya kufichana fichana? Huyo akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mwanao yupo kwamba mwanao yupo na yule mkosa kalio na sura. Akaja akasema Mungu sio Asumani, hakupi vyote, hata wewe hujapewa vyote. Kuna mapungufu nayo kama binadamu. Huyo akaja akasema pia kwamba ukiwa nalo wewe inatosha, kwa sababu kwamba roho mbaya na wivu inakusumbua, kaa kafie mbali huko. Kakaza kwamba kabla hujaongea vibaya kwa binadamu wenzako, kumbuka binadamu hujafa hujaumbika. Alafu kumbuka yule ni natural, mwili wake ngozi hakuna Uturuki. Zuchu ni mwanamke haswa, tena ni mpambanaji, ana upendo lakini pia anajitambua, ni cute. Yakaja akasema kwamba unajua, lakini mwanao alipo mama Dangote au unataka mpaka sisi tukwambie? Yakaja akasema yani mama anajifanya kama kavaa miwani ya mbao, kwa sababu kwamba akaenda kutafuta ugali wao wa kila siku, mama kashasema jamani. Yakaja akasema pia kwamba hatujapenda mwanao, mbona yupo hotelini na binti. Yakaja akasema pia kwamba wewe utakuwa mwanga sio bure, Simba ndo kashatia nanga pale kwenye visiwa vya karafuu. Kama una wivu sana jinyonge tu ng'ombe wewe. Yakaja akasema penzi limenoga isee, tena limenoga sana kule mama. Na huyu akaja akasema pia kwamba anasema hajatambulishwa kuwa Zuchu ni mkwe wake. Huku Zuchu anakaa kwa Diamond Platnumz na yeye alikuwa tena kwamba na yeye akiwepo. Anasema tena yeye mwenyewe huwa anapost akisema happy birthday mkwe wangu Zuchu. Na Ramada Hoteli Mama Dangote yeye mwenyewe alishasema Zuchu ni mkwe wake, hawezi kupinga, maana mwanaye Nasibu amemwambia ameshampenda Zuchu. Okay.